Hii ni Maisha Kamili,
Tutakufungulia Biblia.
uyaone maisha. Mimi ni mwenyeji wako Arnold Rubinza.
Nami ni Pastor Enos Makalindile.
Amina. Tunakukaribisha sana katika siku ya leo ya Alhamisi.
Yeah.
Jana tuliona somo zuri, upendo ambao waitwao bali wateule, na namna ambavyo tukapata kile kisa kizuri kutoka Mathayo 22 pale.
Ni wengi, ni wachache.
Israel walipewa upendeleo, lakini hawakutaka, wakauacha, bali ile neema ikageukiwa mataifa. Lakini ukiachana tu kugeukia mataifa, wale pia waliokubali ule upendo. Kuna mtu tulimwona mle ndani ya harusi hana vazi, hakukubali kubadilika kuendana na yule aliyemwalika. Lakini leo hii tunaenda kuangalia somo zuri linalosema alikusulubiwa kwa ajili yetu. Tuombe.
Amen.
Baba yetu wa mbinguni, tunaleta sifa na shukrani kitini pa enzi.
Asante.
Asante kwa namna ambavyo unazidi kutuonyesha upendo wako.
Amen. Amen. Amen.
Baba, ni imani yetu na sisi pia ni miongoni mwa wachache ambao tumeteuliwa.
Asante Baba.
Tupatie uwezo wa kuendelea kudumu katika pendo lako.
Amen.
Tupatie hekima ya kuweza kutafakari maneno yako na kuongea pia hapa mbele ya hadhira hii inayotusikiliza.
Amen. Amen.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amina. Yes, kusulubiwa kwa ajili wetu.
Kusulubiwa kwa ajili yetu.
Unakumbuka mfano wa jana, Mathayo sura ya 22 mstari wa 3.
Sawa.
Anasema mfalme wa mbinguni umefanana na
Na bwana mwenye shamba.
bwana
Mfalme unafanana na mfalme mmoja aliyemfanya mwanawe harusi.
aliyemfanyia mwanae harusi. Vinono.
Vinono.
Hivi unajua ni harusi ya mwana kondoo, harusi ya mwanawe
Okay. Harusi ya mwanawe.
kweli, lakini mwanawe ndio amechinjwa.
Kile maneno yamechinjwa.
Na katika Ufunuo sura ya 13 mstari wa 8, mstari wa 8 hivi wanasema aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Misingi ya ulimwengu.
Kwa hiyo Adamu ameanza kualikwa, speshali Ibrahimu akaalikwa na familia yake, Bwana na mpango, namtoa mwanangu niwape raha mlioipoteza pale Edeni, niwape heshima, niwape uzuri, niwape uweza, niwape nguvu, niwape hadhi ya kuwa wanangu, niwape ushirika na mimi, mufaidi ushirika na mimi kwa gharama ya uzima ambao mwanangu atautoa.
Sawa.
Tukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 17 18, utasoma baadaye ukipata nafasi, unamwona Yesu anasema Baba ananipenda kwa sababu mimi kama mchungaji nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Furaha ya Baba, harusi ya mwanawe ni kutoa uhai, tunaona pale msalabani, kwa ajili ya ulimwengu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila aaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
awe na uzima wa milele. Kwa hiyo ni mwaliko.
Ni mwaliko.
Ukasema waitwao
Ni wengi, bali wateule wachache.
manabii waliita. Waebrania sura ya 1 mstari wa 1 mpaka wa 3 anasema Mungu ambaye zamani hizo amezungumza nasi katika namna nyingi, njia mbalimbali, kwa njia ya manabii na nini, sasa amezungumza nasi kupitia mwanawe.
Mwanawe.
Of course nabii wa mwisho alikuwa Yohana. Anawaita watu
Anawaita.
waingie katika ufalme wa Mungu. Huyu anayekuja anakuja kuwabatiza kwa Roho Mtakatifu. Ndio vinono vyenyewe hivi, ndio maji yenyewe ya uzima wale wanaokumbukia Injili ya Yohana tuliyosoma wiki robo iliyopita. Sasa Yesu anahitaji. Miaka yote mitatu amekuwa akiita. Amekuwa akiita kwa njia gani?
Amekuwa akiita
Watu waje kwenye ufalme wa Mungu. Amekuwa akiita kwa njia gani?
kwa njia nyingi. Kuna wengi ambao wameitwa kupitia mfano, natoa mfano katika wakina Petro, katika utumishi au tuanze kwa kauli
John, kwa sauti, kwa kauli amewaita, na vitendo gani alivyovitumia pia?
vitendo vya rehema. Mfano unaangalia Daudi Daudi Yesu au alipotoa huduma yake.
Yaani Yesu alipokuwa hapo katika huduma yake,
Okay, katika njia ya uponyaji pia, uponyaji, mafundisho yake pia.
njia ya uponyaji, mafundisho yake kuu ilikuwa ni nini? Tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia, njooni yani.
Tubu mfalme wa Mungu. Lakini pia katika kuwapatia chakula
Na alikuwa anapiga msosi na watu wa namna gani?
watu wakahaba, watu ambao hawastahili,
Makahaba. Au umepatia, mimi nadhani ungekwepa hiyo. Nadhani ungekwepa. Watoza ushuru.
watoza ushuru, anaponya vipofu.
Mafarisayo alikuwa anaenda kula nao.
Alikuwa atakiwa.
We, Simoni mkoma, unakumbuka?
Alikuwa anaenda kula nao. Simon alikuwa anakula nao. Alikuwa anakula Nikodemo pia, Nikodemo
Alikuwa na ubaguzi, aliwaita wote.
na Nikodemo.
Nikodemo hekaluni alikuwa anaenda kuhojiana nao, alikuwa anaweza kuhubiri injili, alikuwa aingia hekaluni.
Anaenda na nao, anabishana nao. Anabishana nao.
Sinagogi alikuwa anaingia, anatangaza habari njema.
Anaingia. Anatangaza habari njema kwa wote.
Kwa hiyo alienda kote kote, alitumia njia. Sasa Yesu anapokwenda msalabani kwa upendo wote, msikilize anavyoongea, anavyohitimisha kazi yake katika Yohana sura ya 23
Yohana sura 23.
mstari wa 37.
Yohana 23.
37. Nimesema Yohana, Mathayo.
Mathayo 23.
Jana si tulikuwa Mathayo 22, twende 23 sasa.
23 fungu la 37.
37.
Anasema, E Yerusalemu, Yerusalemu, wauae manabii na kuwapiga kwa mawe wale waliotumwa kwako. Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka.
Lakini hamkutaka wale waliotumwa kwako.
Kutaka.
Nakumbuka mfano wa Mathayo sura 21 anapozungumza habari ya mwenye shamba ameweka boma, panda mzabibu, anatuma watu kuja kuangalia matunda. Hawa waliopewa kuangalia matunda wale waliotumwa wanawabonda, wanawapiga, wanawaua.
Wanawapiga, wanawaua.
Na huyu wa mwisho akasema labda nipeleke mwanangu, watamsikiliza.
Wanao.
Huyu ndio anatafuta nao kumuua. Of course mwisho wa hiyo hadithi sura 21 aliposimulia, wakasema anatusema sisi, anatusema sisi. Wakaanza kupanda njama ya kumuua. Sasa Yesu anasema, ni mara ngapi o Yerusalemu, mimi nimekuwa kama kuku. Angalia upendo wa Mungu. Kuku unaita hawa watu wanaotaka kumuua, hawa watu wa sinagogi, hawa mahekaluni, hawa wafanyabiashara hawa, haya hata watu za ushuru, hata wakuli, unatafuta, anatafuta kuwaleta kwako.
Bado wanakusanya.
Lakini kama Yerusalemu inasimama baada ya nini? Kama ungesema oh, Dar es Salaam, Dar es Salaam, mtu anasema Dar es Salaam, mtu akisema Dar es Salaam imewaka moto, inamaanisha Tanzania nzima imewaka moto, maana ni makao makuu, si ndio?
Mji mkuu.
Of course ya kibiashara sasa hivi. Yani ni kitovu, si ndio? Pale kuna hekalu Yerusalemu, pale kuna viongozi, kuna Sanhedrin, kuna baraza la mawaziri tungesema la uendeshaji. Anasema ninyi kama taifa, kama taasisi, nimetafuta nani kuwaleta, hamkutaka.
Kuwaleta.
Angalia mwishoni anasema angalia nyumba yenu inakuwa inaachwa kuwa ukiwa.
Inakuwa ukiwa. Sawa sawa.
Amemalizia Angalieni 38, nyumba yenu mmeachiwa hali.
38. Angalia nyumba yenu inakuwa hali ya ukiwa. 38 hapo ndo namalizia hivi.
Kwa maana hamtaniona kamwe tangu sasa hata wakati
Mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
la Bwana. Umeona hiyo kitu sasa? Sasa huyu ndio Yesu anaita, na hata akiwa pale msalabani anapowatahadharisha hawa ya kwamba nawaachia, lakini mabaya tegemeeni,
Anaita. Tegemeeni.
nimefanya yote. Sasa sikiliza, twende kwenye upendo wa Mungu na haki ya Mungu tu, maana ndio lesson yote inazungumza upendo wa Mungu na haki ya Mungu.
Sawa.
Upendo una haki ya kuita mpendwa, kumuita mpendwa. Upendo una haki ya kumuita mpendwa. Upendo una haki ya una haki ya kumwacha mpendwa anayekataa kuitwa.
Hapana.
Sikiliza.
Una haki ya kumuita anayekataa. Sawa, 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 sababu unaonyesha upendo.
Wewe hebu sikia wale wajana, kumbuka. Huyu vimeandaliwa tayari na alishapokea ualiko muda wa kutosha. Sasa njoo.
Akakataa.
Manabii na mitume wamekwisha waambia anakuja Masihi, njooni. Sasa na Masihi mwenyewe anataka kukataa. Je, Mungu bado awalazimishe kuingia katika ufalme wake?
Hapana.
Ni haki sio haki?
Yeah.
Yaani upendo unamruhusu, yani unamwachia huru hata mpendwa kukataa upendo.
Sawa.
Na wale wanaokubali,
Wanaitimiza ile haki.
nini maana ya kukaa mezani na kushiriki kondoo aliyechinjwa? Hii ndio nitaka tumalizie hapa. Wewe unaonaje? Yaani kama kweli umeutikia upendo huu wa Kristo aliouonyesha, umekubali wewe ni kama kifaranga ulikubali kukaa kutafuta hifadhi chini ya mbawa zake, maana kimbunga kinakuja na nyumba itaanguka. Mimi moto wa jangwani unawaka na manyoka. Unakumbuka lugha ya Yohana hivyo? Anasema nani aliyewa nani hivi? Aliyewaonya ghadhabu inayokuja. Lakini sasa wewe kama kondoo sio aliyeitwa mteule, ukakimbilia chini ya mbawa, kwa lugha hii ya Paulo ya Yesu, unaishije chini ya mbawa zake? Yaani unaishije mezani kama mtu ambaye amevaa vazi la harusi, anatendea heshima chakula alichopewa. Amevaa sio jeans, amevaa suti, amevaa yaani ndio ikoje ile?
Kwa ufupi kabisa, anaonyesha uthamani wa ule upendo. Anaonyesha kama ulitolewa kwa okay, kwanza anaonyesha uthamani, lakini pia anaonyesha namna gani huo upendo unavyomaanisha katika maisha yake.
Anaonyeshaje? Kuna lugha moja nimeipenda katika Galatia sura ya 2 mstari wa 20. Paulo anasema hivi, ngoja nisome 2:20,
Tumesulubiwa pamoja na
anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Kwa ajili yao.
Yaani nguvu inayoendesha ile gari yako ile si ni petroli? Sasa upendo wa Kristo ndio unaombidisha huyu mtu.
Unaombidisha.
Anasema alikufa kwa ajili yangu, alinitafuta, alitafuta kunikusanya, akaenda mtini, nilitakiwa mimi ndio niteketee niangamie, akanikinga kwa mbawa zake, akanikinga na ghadhabu ya Mungu ambayo ilikuwa inaenda kuangamiza waasi wote, na mimi nilikuwemo, lakini akaniita, mimi naishi kwa ajili yako, mimi naishi kwa ajili yake.
Sawa. Amina.
Jamani, mimi sio tena mpinzani, jamani, mimi sio kahaba tena, jamani. Umeona kitu kama hicho?
Amina.
Hayo ndio maisha ya watu wanaoishi chakulani. Unaionaje
Nzuri sana.
rafiki yangu? Tumeitwa kushiriki karamu ya Yesu, kula damu yake, kunywa damu yake na kula mwili wake, kuishi kwa upendo ulioteseka.
Mwili wake.
Kama aliteseka kwa ajili yetu, tutaogopa kuteseka kwa ajili yake?
Sawa.
Kama alitushuhudia sisi ni wake, tutaogopa kumshuhudia yeye ni wetu? Kama ni kwa hekima yake, ni kwa uwezo wake, ni kwa nguvu zake, tutaishi kwa yeye. Ndivyo ambavyo anatuita, ndivyo anavyotuita, ndivyo anavyotuita tushiriki upendo wake.
Amina.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa umetuita tena. Tunakubali upendo wako, tunakubali rehema zako ulizotuonyesha msalabani. Chakula hiki tunataka kuishi kwa hicho.
Amina.
Tupe kuishi kwa upendo wako, tupe kuthamini upendo wako unaoteseka ili sisi tushiriki mazuri yako. Baba, rehema zako zinatosha. Tunakataa hekima za kibinadamu, tunakataa miwasho ya dhambi yenye machungu ya mauti, tunakataa udanganyifu wa dhambi, tunakataa wanaume wa zamani, tunakataa wapenzi wa zamani, tunakataa vinyago, tunakataa kazi za mikono yetu. Tunaomba Bwana ukatupe kuwa waaminifu kwako sasa na hata milele. Bariki tena, turudishe tena kesho tunapo yatafakari mambo haya kwa undani, tunapotafuna na kuyameza yawe sehemu ya maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Amina. Karibu tena katika vipindi vyetu, na kesho tutakuwa katika siku ya Ijumaa tutakwenda kujibu maswali ya wiki nzima tunapohitimisha.
Tujadili, tafuna pamoja hapa hapa Maisha Kamili, Temboni, Dar es Salaam.
Amina, karibu sana.